Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye amekuwa akiturehemu sote kwa kutujalia afya njema, lakini zaidi kutukutanisha katika shule yetu hii ya sekondari ya Nakwa, eneo hili la mabweni ya wasichana, kwa tukio mahususi la ukabidhiji wa vitanda hivi ambavyo ni double decker kwa ajili ya matumizi ya vijana wetu wa kike katika bweni hili shule ya sekondari ya Nakwa. Nitumie nafasi hii, mkurugenzi wa Impact Leading Tanzania kiwawakilisha na Mikuyu, kwa moyo wenu wa upendo wa kuunga jitihada za serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunatambua mmefanya kazi kubwa katika maeneo tofauti, mmeendelea kushirikiana na serikali. Halmashauri ya Mji wa Babati kwa kupitia mapato yake ya ndani imeweza kutoa kiasi cha fedha katika miradi mbalimbali ya elimu, na ninyi mmeweza kuunga mkono jitihada hizo ambazo zimekuwa zikifanywa na serikali. Lakini leo nitumie nafasi hii mbele ya hadhira hii ya vijana wa kike wa sekondari yetu ya Nakwa, kwa namna ambayo umeweza kuniunga mkono, kwa sababu mkurugenzi huyu ndugu yangu Yohana ni miongoni mwa wajumbe wa kamati yangu ya mfuko wa jimbo. Kwa hiyo wakati tunapanga fedha za kuja shule ya sekondari Nakwa, tukawa tunaangalia uhitaji wa haraka, uhitaji upi ni wa haraka. Lakini katika kujadiliana tukabaini kwamba uhitaji wa haraka ni vitanda, ndiyo hasa changamoto ya kwanza. Basi tukakubaliana tukapitisha fedha kwa ajili ya kununua vitanda 20 ambavyo vitahudumia vijana 40. Lakini leo ninakuja tena kukabidhi vitanda hivi ambavyo na ninyi mmetuunga mkono. Mmeunga mkono jitihada ambazo tumezifanya. Hiyo yote ni kuunga mkono jitihada za serikali, kwa sababu fedha za mfuko wa jimbo ni fedha zinazotolewa na serikali kwa mbunge kwa ajili ya kuchochea maendeleo katika eneo la jimbo. Sasa ulivyokuwa sehemu ya mipango, basi na wewe umeona uhitaji ulivyo mkubwa, basi na wewe ukaongezea vitanda vingine. Kwa hiyo niendelee kuwashukuruni kwa moyo wenu wa kuendelea kutuunga mkono, kuiunga mkono serikali. Lakini sambamba na hilo, vitanda hivi vitakwenda kusaidia vijana wetu hawa. Vitanda hivi vitawasaidia katika swala la afya, kwa sababu mwanafunzi anapopata malazi ambayo ni mazuri, anapopumzika, basi unamuimarisha katika swala zima la ufaulu wake, kwa sababu anakuwa amepata sehemu sahihi ya kupumzika. Wakati wa kupumzika anakuwa amepumzika. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwa kupitia mchango wa vitanda hivi, afya ya vijana hawa itakwenda kuboreka na uwezo wao wa elimu utakwenda pia kuongezeka, kwa sababu watakuwa wanapata sehemu sahihi ya kupumzika. Lakini sambamba na hilo, tunatambua ya kwamba elimu ni jambo ambalo ni zuri kwa jamii. Swala la elimu linakwenda kumkomboa mtu binafsi, lakini linakwenda kukomboa familia, linakwenda kukomboa na taifa. Malezi bora ya vijana yanayoambatana na kuwapatia elimu bora, tunakwenda kuandaa taifa ambalo ni bora. Vijana hawa leo tuko nao hapa, nafasi hizi tulizo nao na wao watakuja kuzikamata. Lakini vijana hawa tunaamini wanapopata elimu bora, tunakwenda kuwaandaa kwenda kuwa madaktari bora wa kesho, tunakwenda kuwaandaa kuwa mainjinia bora wa kesho, lakini tunakwenda kuwaandaa kuwa viongozi wakubwa wa kesho. Kwa hiyo uwekezaji wenu Impact Leading Tanzania pamoja na Mikuyu katika kusaidia hizi facility za elimu hususani vitanda hivi, na ninyi mmekwenda kuchangia moja kwa moja katika kuboresha elimu ya kwetu nchini, lakini na kwenda kuwasapoti vijana hawa kwa safari yao ya elimu ya maandalizi ya kuwa viongozi wakubwa huko mbele ambao watakwenda kuihudumia jamii. Ndugu wanafunzi, natambua ya kwamba serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan ndiye rais pekee aliyewekeza fedha nyingi katika sekta ya elimu nchini. Katika kipindi chake ndicho kipindi pekee ambapo shule zimejengwa nyingi. Ni uwekezaji wa kina katika kumkomboa mtoto wa Kitanzania kwenye umaskini ili aweze kupata elimu. Sasa ni wajibu wenu ninyi kutunza miundombinu yenu ya shule, yakiwa ni madarasa ambayo mnayatumia, muwe sehemu ya kuyatunza ili pindi na ninyi muhitimupo masomo yenu, wale wadogo zenu wanaokuja na wao waweze kunufaika na madarasa haya na miundombinu hii. Lakini vitanda hivi kwa kupitia mfuko wa jimbo tulileta vitanda 20 na leo vitanda 40. Kwa hiyo vitanda 40 vinakwenda kwa accommodate watoto 80. Hizi vile 20 vina accommodate watoto 40. Kwa hiyo jumla vina accommodate watoto 120. Tunawaombeni miundombinu hii ambayo mnakwenda kuitumia basi mkaitunze, ili pindi mmalizapo masomo na miundombinu hii ikawasaidie na wadogo zenu. Kwa hiyo tunatambua ya kwamba changamoto zingine zipo na serikali ni sikivu, itaendelea kutatua changamoto. Na ndugu yangu mkurugenzi wa Impact Leading Tanzania, kushukuru ni kuomba pia. Kadri ambavyo mtajaliwa ni kuhakikishieni ushirikiano kwa kupitia fedha za mfuko wa jimbo. Tutaendelea kushauriana kuona maeneo yenye changamoto. Hata shule hii tunaona bado kuna uhitaji, bado kuna uhitaji wa madarasa, lakini pia bado pana uhitaji wa uzio. Hawa shule hii ikipata uzio, ni dhahiri usalama wa wanafunzi pia unakuwa mkubwa, hususani katika maeneo ya mabweni, kwa sababu nyumba za wananchi pia haziko mbali sana na maeneo haya. Kwa hiyo tunaamini nako wakipata uzio, basi mambo yataendelea kuboreka. Lakini tumeona kuna mapungufu haya katika mabweni. Tutaendelea kuangalia namna, ikiwa ni kwa kupitia mfuko wa jimbo, lakini kupitia mapato ya ndani ya halmashauri. Kama mjumbe kwenye baraza la madiwani ya halmashauri, tutaendelea kushawishi fedha kwa ajili ya kumalizia bweni hili na vijana wetu hawa waendelee kufurahia huduma ambayo watakuwa wanaipata kwenye mabweni haya, ili na wao waweze kusoma, tuwadai ufaulu wa hali ya juu. Lakini niendelee kutumia nafasi hii kuwapongezeni walimu wa shule ya sekondari Nakwa kwa kazi kubwa ambayo mmeendelea kuifanya, mmeendelea kutupa heshima kubwa, mmeendelea kutufanya tutembee vifua mbele katika sekta ya elimu kwa kupitia shule yenu hii ya sekondari ya Nakwa. Mimi nimepokea simu nyingi, watu wengi wanaomba kuhamia shule ya sekondari mtu ya Nakwa. Mtu anasema bwana, mtoto wangu nataka nimhamishie Nakwa sekondari. Hii yote ni jitihada ambayo mmeifanya ninyi walimu kwa kushirikiana na mkuu wenu wa shule. Mkuu wa shule Mwalimu Elias hiyo ni mtu bingwa sana, ni mtu bingwa sana. Kwanza yeye mwenyewe ni mtu anayependa maendeleo. Sasa ukiwa na mkuu wako wa shule anapenda maendeleo, ni dhahiri mtashirikiana vema na maendeleo pia yataonekana. Kwa hiyo ndugu zangu walimu, kwa matokeo mazuri ambayo mmeyapata, mimi nitumie nafasi hii kuwapongeza, lakini niendelee kutoa rai kwenu, muendelee kushirikiana, asitokee mtu wa kuwagawa, muendelee kuwa timu moja na mkuu wenu wa shule, mshirikiane katika kuendelea kuheshimisha shule hii na kuheshimisha halmashauri ya mji wa Babati na mkoa wa Manyara kwa ujumla na Watanzania kwa ujumla. Na vijana wetu wanafunzi, muendelee kushirikiana na walimu wenu.
Muendelee kuwapa walimu wenu ushirikiano wanapokuwa wakiwafundisheni. Unapokuwa na changamoto, nyoka moja kwa moja kwa mwalimu wako, mweleze changamoto yako. Mwalimu ni mzazi, mwalimu ni mlezi. Kwa hiyo tunaamini na ninyi mkiishika vema elimu, na ninyi mtaona matokeo yake huko mbele. Kwa hiyo kwa kumalizia, niendelee kuwaambia watu wa shule, walimu wa shule ya sekondari ya Nakwa, ni waahidi ushirikiano wakati wote. Jambo lolote linalohusu maendeleo ya shule hii, niko bega kwa bega na ninyi, na mnifikishie salamu hizo kwa mkuu wa shule, ili yale ambayo tumeyakusudia ya kuona wanafunzi hawa wanaendelea kufanya vizuri katika mitihani yao ya mwisho, zile nyenzo ambazo zinahitajika, ili mikakati yenu mliojiwekea namna ambayo ni sahihi ya ninyi kufikia ili mikakati yenu, ni waahidi ushirikiano wakati wote, ili yale malengo mliyokusudia kama shule katika kuhakikisha ufaulu unaendelea kuwa bora katika halmashauri ya mji, ndani ya mkoa na kwa nchi yetu kwa ujumla, muweze kuifikia. Ni waahidi ushirikiano. Lakini ndugu yangu Yohana, mkurugenzi wa Impact Leading Tanzania, nifikishie salamu kwa ndugu zetu wa Mikuyu. Tunatambua mchango wenu mkubwa sana ambao mmeendelea kuifanya kwa jamii ya Watanzania, hususan katika sekta ya elimu. Lakini nami niwaahidi ushirikiano kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Babati mjini ambao ninawawakilisha, niwaahidi ushirikiano wakati wote. Jambo lolote ambalo mnadhani linakwama kwa namna moja ama nyingine, lakini mnadhani likisemewa linaweza likafunguka na mkatekeleza lile ambalo mmekusudia, niko na ninyi bega kwa bega, iwe ni usiku, iwe ni mchana, iwe ni wakati wa jua, iwe ni wakati wa mvua, kushirikiana na ninyi kuhakikisha jitihada ambazo na ninyi mnazifanya za kuiunga serikali yetu mkono chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan, na ninyi muweze kuifikia pasipo na changamoto yoyote. Kwa hiyo kwa yale ambayo nadhani yanaweza kupitia kama mwakilishi wa wananchi kupitia mfuko wa jimbo, niko tayari wakati wowote. Kukiwa na wazo lolote, mnataka kuandika pepa yenu, kuna jambo ambalo mnadhani kwamba tunaweza kushirikiana, niko tayari wakati wowote. Hata kama niko Dodoma kwenye majukumu, niko tayari. Hata kama ni gari yangu nitaituma ije iwachukue, mje tufanye mazungumzo, ili hali tu yale ambayo mmeyakusudia kwa ajili ya kuwaletea vijana wa Kitanzania maendeleo tuweze kuyafikia kwa kushirikiana pamoja na ninyi. Kwa kufikia hapo ni washukuru. Kazi na utu.
Tunasonga mbele.
Mama Samia oye!
Oye!
Mama Samia oye!